Safari za kwenda anga za mbali si jambo la kushangaza tena kwa mwanadamu. Lakini je, unafahamu angani kuna kituo cha watu kuishi? Na kama unafahamu, je, unafahamu wanaishi vipi? Wanakula vipi na kulala vipi? Na vipi kuhusu mambo ya kuoga na kujisaidia? Katika video hii nimekuandalia kila unalotakiwa kufahamu kuhusu maisha ya wanaanga wanapokuwa katika kituo hiki. Lakini kabla hatujafika mbali, wacha nikupe sekunde 5 kubonyeza like. Okay, nadhani uko tayari na umebonyeza like mwanzoni kwa sababu najua lazima utaipenda video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwanza tuanze na kukifahamu kituo hiki. Wazungu wanakiita International Space Station, ISS, lakini Waswahili tukiite kituo cha kimataifa cha anga. Kituo hiki ni moja ya mafanikio makubwa ya ushirikiano wa kimataifa katika masuala ya sayansi na teknolojia. Si kituo cha watu kuishi tu, bali ni maabara inayozunguka dunia angani, umbali wa takriban kilomita 400 kutoka uso wa ardhi. Kituo hiki kinaruhusu wanasayansi na wanaanga kufanya tafiti mbalimbali kuhusu mambo ya anga. ISS ni mradi wa pamoja wa mashirika ya anga kutoka mataifa mbalimbali kama vile NASA ya Marekani, Roscosmos ya Urusi, ESA ya Ulaya, JAXA ya Japan na CSA ya Canada. Tangu kuanzishwa kwa operesheni zake mwaka 2000, kituo hiki kimekuwa nyumbani kwa wanaanga kutoka nchi mbalimbali wakifanya majaribio ambayo husaidia kuboresha maisha hapa duniani na kujiandaa kwa safari za baadaye za angani kama vile safari za kuelekea sayari ya Mars. Katika kituo hiki, wanaanga hufanya tafiti katika maeneo mbalimbali kama vile tiba, biolojia, fizikia na hali ya hewa, wakitumia mazingira hayo yasiyo na graviti kufanya majaribio yasiyowezekana hapa duniani. Sasa tusiingie sana katika masuala ya sayansi, lakini gravity au graviti tunaweza kusema kwa lugha nyepesi ni ile nguvu ya mvutano inayosababisha ukirusha kitu kinaanguka chini. Hii ina maana kwamba angani ambako hakuna gravity, maana yake kitu kinaweza kuelea, yaani ukikirusha kitu hakidondoki chini kama ilivyo ulimwenguni. Nadhani tumeelewana kidogo. Sasa kituo hiki pia kinatumika kama jukwaa la mafunzo kwa teknolojia mpya. Teknolojia hizi ni kama mifumo ya usaidizi wa maisha na vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa anga. Zaidi ya hayo, ISS imesaidia kuimarisha mshikamano kati ya mataifa kupitia ushirikiano wa kisayansi na teknolojia. Sasa hili ni jambo serious sana kwa sababu hapo nyuma kulikuwa na kitu kinachoitwa space race, yaani mashindano ya mataifa ili kuona ni nani atakuwa wa kwanza kufika angani au kugundua mambo fulani ya anga. Marekani na Urusi walikuwa wakishindana sana, lakini sasa kuwa na ushirikiano huu ni ishara kwamba mataifa haya yameweka ushindani pembeni na sasa yameamua kupiga hatua kwa pamoja. Sasa baada ya kukijua kituo hiki, wacha tuanze kufahamu kuhusu maandalizi ya kwenda kwenye kituo hiki. Kabla ya wanaanga kuanza safari yao, wanapitia miaka mingi ya mafunzo magumu. Maandalizi haya hujumuisha mazoezi ya mwili, kujifunza jinsi ya kuendesha mifumo na vyombo mbalimbali vya anga, pamoja na mafunzo ya kujiokoa inapotokea dharura, bila ya kusahau majaribio ya kuishi katika hali ya kutokuwa na uzito, kwani muda mwingi wanapokuwa angani wanaelea kama wana mabawa. Kama nilivyokuambia, ukiwa huko angani unaweza kuelea kama vile una mabawa, hata ukikirusha kitu kinaelea tu angani. Pia katika mafunzo haya wanajifunza kitu kinachoitwa centrifuge, yaani mafunzo ya kuweza kuhimili mikiki mikiki. Na mafunzo haya ni muhimu kwani yanawasaidia sana wanaanga pale wanapoenda angani na pale wanaporudi ardhini. Afya ya mwili ni muhimu sana kwa sababu mazingira ya anga yanaweza kudhoofisha misuli na mifupa ya binadamu. Wanaanga lazima waendelee kuwa vizuri kimwili ili kukabiliana na changamoto za safari za anga na kupona haraka baada ya kurudi duniani. Ili kupambana na athari hizi, wanaanga huandaa ratiba za mazoezi imara kabla na wakati wa misheni zao. Maandalizi haya yanahakikisha wanakuwa na uwezo wa kufanya kazi ngumu za kimwili wawapo angani. Masuala ya chakula angani yamepiga hatua sana ukilinganisha na ilivyokuwa hapo mwanzo. Sasa hivi milo yote wanaokula wanaanga inatayarishwa vizuri na wataalamu wa lishe ili kuhakikisha wanaanga wanapata virutubisho vyote muhimu wanapokuwa angani. Menyu zao hujumuisha matunda yaliyokaushwa na kuwekwa kwenye kifungashio, supu, nyama na hata vyakula vya kimataifa kama sushi na michuzi. NASA na mashirika mengine ya anga hufanya kazi na wapishi na wataalamu wa lishe ili kuhakikisha milo hiyo si mizuri tu kwa afya, bali pia ina ladha nzuri. Chakula huandaliwa na kukaushwa kabla ya kufungwa ili kuhakikisha hakiozi. Ili kula, wanaanga wanatakiwa kuongeza maji kwenye milo hiyo ili kurudisha unyevunyevu, na wanatakiwa kutumia vifaa maalum vya kula ili kuzuia chakula kisisambae ndani ya chombo. Wanapokula, wanatumia vyombo vyenye sumaku ili vyakula visirukeruke ndani ya chombo cha anga. Ingawa hawawezi kufurahia matunda fresh kama wakiwa duniani au huduma za vyakula walivyovizoea kama pizza, bado wanaweza kufurahia vyakula wanavyovipenda kama vile tambi au kuku. Katika hafla maalum au sikukuu, wanaanga hawa hupata nafasi ya kula vitu kama pipi au biskuti. Unaweza kuniuliza, vipi ikiwa chakula kimeisha? Jibu ni kwamba kila kitu kinaenda kwa mahesabu makali, na inapotokea kuna mabadiliko, basi kuna mifumo ya kupeleka chakula kingine. Wanaanga katika kituo hiki hawatumii vitanda vya kawaida kama tulivyovizoea. Badala yake hulala kwenye mifuko midogo ya kulalia iliyofungwa ukutani au ndani ya kabati ili kuzuia kuanguka, na wataalamu hawa wanaweza kulala kwenye sehemu yoyote. Huko angani hakuna kitu kinachoitwa chini wala juu, yaani mtu anaweza kutembea kichwa chini miguu juu, na huko juu kukawa ndio chini kwake na chini kukawa ndio juu. Najua na kuchanganya, lakini wefahamu kwamba huko angani hakuna kitu kinachoitwa chini wala juu. Sehemu yoyote inaweza kuwa juu na sehemu yoyote inaweza kuwa chini. Kwa kawaida, wanaanga hulala masaa 6 hadi 8 kwa siku, lakini shida kubwa huwa ni mazoea majira ya huku duniani, kwani huko angani wataalamu hushuhudia jua kuchomoza na kuzama mara 16 kwa siku. Yaani mtu analiona jua linachomoka na kuzama mara 16 ndani ya masaa 24, au tuseme ndani ya siku moja. Kwa hiyo wanaanga hutumia vitambaa fulani kujifunga machoni au vifuniko vya madirisha ili kuweka mazingira kama ya usiku. Moja ya mambo yanayochanganya kuhusu maisha ya angani ni jinsi wanaanga wanavyotumia vyoo. Hawa hawana mifumo ya mabomba ya kawaida kama ya majumbani. Vyoo kwenye kituo hiki hutumia mfumo wa kuvuta kwa hewa ili kukusanya taka hizo. Hivyo mwanaanga anapokaa kwenye choo anatakiwa kukaa kwa makini sana ili haja yake isije ikaelea angani badala ya kuvutwa na upepo. Kuhusu kukojoa, kila mwanaanga hupewa mrija ambao anaweza kutumia kukojoa au mkojo kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa taka. Taka ngumu hukandamizwa na kuhifadhiwa hadi ziweze kutupwa salama. Mara nyingi huondolewa pale wanaanga wengine wanapokuja kwenye kituo na wengine wanapoondoka kurudi ulimwenguni, kwani wanaanga kikawaida hukaa kwa miezi 6 na wengine mpaka mwaka mmoja wakiwa kwenye kituo hiki. Kuhusu kuoga hilo sahau, kwani angani hakuna maji ya kutosha watu kuoga kila siku kama walivyozoea. Badala yake, wanatakiwa kujifuta kwa kutumia taulo fulani nyevu ambazo zimetengenezwa rasmi ili kusafisha mwili na kuondoa bakteria. Na hata ukipiga mswaki, hakuna sehemu ya kutema povu, badala yake unatakiwa kumeza. Mazoezi ni sehemu muhimu ya ratiba ya kila siku ya wanaanga. Kutokana na kwamba huko angani mtu anaelea karibia muda wote, misuli na mifupa inaweza kudhoofika haraka, kwani misuli yetu inapochangamshwa ndipo huzidi kuwa na uwezo wa kufanya kazi. Usipoitumia, unaweza kupoteza hata uwezo wa kusimama au kutembea. Na hii na maelezo rahisi kabisa. Mtu unapokuwa ulimwenguni, kitendo cha kusimama tu au kutembea, tayari kuna misuli unaifanyisha kazi. Sasa mtu anapokuwa angani hatumii misuli hiyo, kwani anaweza kuelea na wala asianguke. Sasa ratiba ya mazoezi angani si ombi, bali ni ratiba ambayo imewekwa kama jukumu la kila siku la mwanaanga, na wanatakiwa kufanya mazoezi kwa muda usiopungua masaa 2 kila siku. Mazoezi haya ni kama kukimbia kwenye mashine, kuendesha baskeli za mazoezi, pamoja na kuinua vitu vizito, na vifaa vyote vya mazoezi huwa vimefungwa, na hata mwanaanga anayefanya mazoezi anakuwa amefungwa na mkanda fulani ili kuzuia kuanguka. Wanaanga wanaokuwa katika kituo hiki huwasiliana na familia zao kupitia njia mbalimbali kama vile barua pepe, video call pamoja na mawasiliano ya redio, kwani katika kituo hiki kuna intaneti ina kasi sana, hivyo wanaweza kutumia kuwasiliana au kuangalia vitu mtandaoni. Kuishi angani hakukosi changamoto. Ukosefu wa mvutano, yani gravity, huathiri sana maji mwilini. Mara nyingi husababisha nyuso za wanaanga kuonekana kuvimba kutokana na mabadiliko ya usambazaji wa maji kutoka miguuni kuelekea juu. Hali hii pamoja na mabadiliko ya shinikizo inaweza kuathiri muda mwingine uwezo wa kuona kwa muda mfupi.
Changamoto nyingine ni mambo ya kisaikolojia, kwani wanaanga hawa wanakuwa wamefungiwa katika sehemu ndogo kwa muda mrefu pasipokuwa na mwingiliano wa jamii. Jambo hili hufanya wawe na upweke mkubwa pamoja na msongo wa mawazo. Lakini pia wanafanya kazi sana, jambo ambalo linafanya majukumu yawaelemee na kusababisha mtu kuchoka, jambo ambalo pia linaleta msongo wa mawazo. Wanaanga wanapaswa kufuata ratiba kali ili kuhakikisha wanakamilisha majukumu yao ya kisayansi, mazoezi pamoja na matengenezo, huku wakidumisha afya zao za mwili na kiakili. Kila dakika ya siku yao hupangwa kwa umakini mkubwa ili kuongeza uzalishaji na usalama. Asante kwa kutazama video hii na imani kuna jambo umejifunza, na kama utahitaji kufahamu mengi, tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.